Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu. Leo tunakwenda kufundisha somo linalosema ya kwamba je, baraka inatoka Israeli au inatoka kwa Mungu? Karibu fuatilia somo hili na mtumishi wako Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Katika somo letu ambao tunakwenda kuangalia vitu vya kuzingatia ni mambo mawili katika somo letu, kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Kabla ya Kristo maana yake kabla ya Yesu hajaja duniani. Amen. Ndiyo, na baada ya kuja. Somo letu ndilo tutakwenda kuchunguza hayo mambo makubwa mawili. Kabla ya Yesu Kristo ajaja duniani, kabla ya Kristo Waisraeli walikuwa na sifa zipi? Sifa ya kwanza ya Waisraeli walikuwa nayo, walikuwa ni nuru ya dunia. Walikuwa ni nuru ya dunia kwa kuwa na Mungu wa kweli. Maana yake kwamba wao ndio walikuwa nuru ya dunia kwa wao kuwa na Mungu wa kweli. Maana yake kwamba mataifa mengine hayakuwa na Mungu wa kweli. Mataifa mengine walikuwa na miungu yao, wakiwemo wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, Zambia, Kongo, wa China, wa Marekani, wa Ingereza, wote hawa walikuwa na miungu yao, ila wao ndio walikuwa na Mungu wa kweli. Jambo la kwanza. Jambo la pili, walikuwa ni taifa teule la Mungu. Maana yake Mungu alilichagua, kwa hiyo lilikuwa ni taifa teule. Jambo la tatu, walikuwa mbele yetu, yaani kama kiongozi, kama kielelezo. Kwa mfano shuleni anaweza akawa yuko mwanafunzi smart, kwa hiyo kitakachofanyika mwalimu yule ndio anakuwa kama kielelezo. Hebu fulani simama, angalieni fulani alivyo. Kwa hiyo nataka wanafunzi wote mwe kama fulani. Kwa hiyo sasa wao walikuwa ni kielelezo. Kielelezo kwa nani? Kwa sisi ambao hatukuwa na Mungu. Hiyo namba tatu. Namba nne, walikuwa ni viongozi wetu wakuu. Walikuwa karibu na Mungu. Maana yake wao walikuwa karibu na Mungu kuliko mataifa mengine. Wao ndio walikuwa karibu na Mungu. Amen. Jambo lingine, walijulikana na Mungu. Maana yake Mungu aliwajua, Mungu aliwatambua vizuri. Jambo lingine, walisikilizwa na Mungu. Maana yake Mungu aliwasikiliza hata walipokuwa wanalia. Ukisoma Biblia wakiwa Misri, kuanzia Kutoka pale 2:3, walipokuwa Misri wakamlilia Mungu, Mungu akawasikia. Mungu anamwambia Musa, angalia, nimesikia vilio vya wana wa Israeli, sasa nakutuma uende. Kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa anawasikiliza kuliko mataifa mengine. Hilo ni jambo. Kwa hiyo lingine, kwa hiyo walikuwa na Mungu wa kweli, walikuwa kivuli cha mambo ya kiroho, walikuwa ni kivuli cha mambo ya kiroho. Ukumbuke kwenye agano lao, agano lao lilikuwa ni la kimwili, sheria zilikuwa za kiroho, lakini lile agano lilikuwa la kimwili. Hasa wale walikuwa ni kivuli cha mambo ya kiroho. Manake ndani ya agano moja, ndani yake kwenye agano lile kulikuwa na sheria za kiroho. Hiyo namba moja. Jambo lingine tena, walikuwa ni kivuli cha kanisa, yaani maana yake kanisa ambalo Mungu alitarajia. Ukumbuke Mungu ramani yake, mchoro wake ulikuwa kwenye fikra zake, kwenye fahamu zake, namna ya kanisa lake. Kwa hiyo litakapokuwa, kwa wao walikuwa ni kivuli cha kanisa, kwa walikuwa kivuli cha watakatifu halisi. Tunasoma wapi? Mwanzo 12 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie atalaniwa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unaweza kuona, kwa hiyo wao walikuwa ni kwamba ukilaani taifa hilo na wewe unalaniwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliliandaa kama kivuli cha mambo yajayo. Hebu tutoke mahali hapo. Ukisoma pia Kutoka 19 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai. Nitawaleta nyinyi kwangu mimi nitawaleta kwangu. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo nitakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hilo ndilo neno aliloambia wana wa Israeli. Unaweza kuona Mungu anasema mtakuwa tunu kwangu, tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Kwamba wao, nini maana ya tunu? Zawadi. Mtakuwa tunu kuliko makabila yote ya watu. Kwa wao walikuwa ni tunu, walikuwa ni zawadi ya Mungu kuliko makabila yote. Kwa ujifunze sasa uweze kuelewa kwa habari ya Israeli. Hapa ukumbuke tunaangalia kabla ya Kristo. Kabla ya Kristo. Somo letu, baraka inatoka kwa Mungu au inatokea Israeli? Hebu tusome Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na sasa ee Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamululo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baali Peori, maana wote waliomfuata Baali Peori Bwana Mungu wako amewaagiza kutoka kati yako, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaoishi kila mmoja wenu hata leo, angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyo niamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati yote ninayoweka mbele yenu leo? Unaweza kuona wao walikuwa karibu na Mungu. Mungu alikuwa wakimwita anawasikia, tofauti na mataifa mengine. Ukisoma pia Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati 14, neno la Mungu linasema hivi: ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoe miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa, kwa kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako Na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Usile, unaweza kuona hili ni taifa ambalo Mungu sasa akawa analisikiliza, analipa na utaratibu, analipa sheria kuliko mataifa mengine yote. Waliopewa amri ni wana wa Israeli, waliokuwa wanapewa maonyo ni wana wa Israeli, siyo mataifa mengine. Kwa hiyo tunajifunza uweze kuelewa, kabla ya Kristo taifa hilo la wana wa Israeli lilikuwa na chanzo cha wokovu. Ndiyo tunakwenda kuangalia sehemu ya pili ya somo letu. Baraka je, inatoka Israeli au inatoka kwa Mungu? Unavyozungumza ukilaani na wewe umelaaniwa, ilikuwa ni kwa kipindi gani? Fuatilia somo linakwenda kukufungua, fungua ufahamu wako, pata maarifa ya kimungu na mwalimu na Apostle Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Karibu sana, niko Arusha kwa Morombo, karibu na kituo cha polisi. Karibu nikukaribishe, sema amen. Mungu akubariki.